Wanaume wanapenda sana tabasamu. Mwanamke anapotabasamu anakuwa mrembo zaidi. Jizoeshe, na nikwambie kitu, hata we mwenyewe unakumbuka wakati mnachumbiana, mlipokuwa mnatazamana, nini kilikuwa kinatokea? Bila kuchekeshwa, si ndio? Sasa hivi unamwangalia mumeo kama unaangalia baba mkwe. We una shida gani? Unamkazia macho mwanaume mpaka mwanaume ndio anaona aibu, anatoa macho. Mwanamke yeye ni yule yule, haijalishi mna miaka mingapi ya ndoa. Nimewaambia ya kwangu 31, lakini bado ni yule yule. Nimejizoesha nikimwangalia yule handsome wangu na alivyo handsome, najikuta tunatabasamu. Onekana nadhifu mbele ya mume wako. Umekuja huku umechana nywele vizuri, nyumbani unafunga mabutu yako matatu, hayachanwi hayo kutwa nzima, kuoga mpaka jioni, eti kisa umeshinda nyumbani. Haijalishi huko nyumbani kuna nguo za nyumbani zinaeleweka, lakini basi kwa namna fulani ya unadhifu unafunga kitenge, funga kitenge, umevaa t-shirt yako, umepiga jeki yako vizuri, hakuna shida. Wanawake wengi, mwanaume anasema kumbe mke wangu mzuri. Maana ukitoka hapo ndo unaenda kitchen party, unaenda kanisani kama hivi, asema kumbe mke wangu mzuri jamani. Lakini ukishinda nyumbani, je, mchafu. Kuonekana vizuri ni ulinzi wewe kwa mume wako. Kwa nini? Huko anapotembea anakutana na warembo wengi sana. Mimi huwa nawaonea huruma wanaume, mpaka huwa naombea wanaume wote, Mungu awape neema. Wanawake jamani ni wazuri mno, alafu wewe eti kisa umeolewa ndani unaleta za kuleta, unaringa. Wewe waulize wenzako waliolizwa. Uwe nadhifu mbele yake daima, jizoeshe kutabasamu ili mume wako afurahie. Sasa basi, tumesema ulinzi namba 1 utakaotumia ni nini kwa sauti? Jambo la pili, jambo la tatu, mdomo, kauli. Tena hapa Roho ananionyesha kuna wanawake hapa wana majibu mabaya kabisa. Unatutia aibu wenzako wote, ushindwe kwa jina la Yesu. Maneno hayo machafu leo uyaache hapa, ukirudi nyumbani urudi mwingine. Umefanya hayo yote, umemwombea mumeo, umepika chakula kitamu, umezungumza naye vizuri kwa adabu, umeonekana vizuri mbele yake, yote umefanya. La mwisho ni sawasawa sasa na kuua nyoka kichwa, sasa ndio unamponda. Sawa, kule chumbani. Kule ndiko mahali unatakiwa umuoneshe mumeo kwa nini wewe unaitwa Debora na hujaitwa John. Sio mahali pa shida. Kule sio mahali pa kuleta manunguniko na mashtaka. Mimi mama Urio ana kitchen party sijatoa mchango. Unajua wanawake wengi hapa hatujui kwamba wewe unayerekodi shauri yako, hatujui kwamba mwanaume ana vichwa hivi viwili. Kuna mahali unazungumza na mwanaume hauzungumzi na kichwa hiki. Hata wewe ni shahidi, mara nyingi amekuahidi kitu, baadaye ukija kumkumbusha anakuruka, si ndio? Kilikuwa kichwa kingine kabisa, kinajibu upesi. Nitakupa, nitakupa. Jamaa akimaliza shughuli yake anarudi kaa kobe, anajificha. Ukija kumkumbusha, lakini ulisema sweetie, anasema mimi nimewahi kusema maneno kama hayo? Mimi sijasema. Tafuta wakati muafaka wa kuzungumza na mwenzako. Sio kila wakati ni muafaka. Anaweza akakujibu kwa sababu ana shida. Anarudi unamwangalia leo, he, amewaka leo. Karibu mume wangu, asante. Unajua leo hapa kumekucha. Pole sana na kazi, asante. Ungependa uoge kwanza ule chochote?